Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama mnavyojua kazi ya dini ni kubwa sana, lakini sehemu kubwa katika kazi ya dini ni kufundisha. Na hapa nilipo ni Madrasatu Tadhamun lilqiraa wa tahfidh iliyoko Magomeni jijini Dar es Salaam, chini ya uongozi wa Sheikh Maruf Sheikh Waliid. Niko hapa Harith Othman ili kukuonyesha juhudi kubwa inayofanyika hapa kuwaelimisha vijana wa Kiislamu elimu hii ya dini na kuwaweka sawa katika jamii yao kwa ajili ya mustakbal wa dini ya Kiislamu. Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva ndio mimi na nimekuleta hapa ili uone harakati kubwa sana na ibada kubwa inayofanyika hapa. Twende sasa nikuonyeshe huku na kule.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume wa Allah, amrehemu Allah na amuokoe. Alislamu nadhifun, Uislamu ni msafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, la yadkhulul jannata, hatoingia mtu peponi, illa nadhifun.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Walid bin Alhad ibn Umar Kawambwa, ni mudir wa Almadrasatu Tadhamun lilqiraati wa Tahfidh. Madrasatu Tadhamun ni chuo au twaweza kusema ni kituo kinachopatikana Magomeni Mapipa, mtaa wa Wazani, katika jiji la Dar es Salaam. Kituo hiki kazi yake kubwa ni kusomesha elimu za kidini.
Mada badali ina herufi tatu kwanza, ni zile zile hurufu mad, ndio harfu za mada badali. Lakini mada badali haipatikani isipokuwa ipatikane hamza kwanza. Mada badali hatuwezi tukaipata mpaka ipatikane hamza kwanza. Baada ya hamza baadaye ndio inapatikana nini? Mada badali, harfu ya mada. Mfano wa kwanza tu amanu. Mfano wa kwanza ni nini? Amanu. Tukisoma ya ayyuhalladhina amanu, tunasoma ya ayyuhalladhina amanu. Na mfano wa pili ni waye, lakini kwanza kabla ya ye ipatikane nini? Hamza. Mfano wake iman, tunasoma iman. Kule tunasema imanan wa taslima, tunasoma imanan wa taslima. Musa Uthmani Musa Mwago ni Imam Masjid Nura na vile vile ni mwalimu wa Madrasat Tadhamun litahfidh al-Quran.
Rasmi kituo hichi kilianza mwaka 1984, ulikuwa ni mwezi Desemba tarehe 20, chini ya kiongozi wake na muasisi wake wa mwanzo kabisa ambaye ni mzee wetu Al-Ustadh Al-Kabir Alhad Ibn Umar Kawambwa, ambaye yeye ndiyo baba yangu mzazi. Kiliendelea chuo hichi tangu mwaka huo na siku hiyo kufanya kazi ya kulea, na walillahi alhamdu kimefundisha Qur'ani, kikafundisha hukumu za Qur'ani kwa maana ya ilmu ya tajwidi, lakini ikafundisha tauhidi, ikafundisha sira kwa maana ya tarikh, lakini ikafundisha fiqhi. Chuo hichi kikafundisha elimu za hadithi, ikafundisha nahau katika elimu za Kiarabu, kikafundisha sira nini sarfa, pamoja na elimu zote za balagha na mfano wa elimu kama hizo ambazo mpaka sasa tunafundisha. Wakati huo ilikuwa imetaalak na marhala za chini tu, lakini hivi sasa katika kituo cha Tadhamun tunasomesha mpaka mustawa wa thanawi, kuanzia ibtidaia mpaka thanawi, na tunatumia kiasi cha muda wa miaka 6 kwa utaratibu tuliojiwekea hapa. Lakini pia kina mafungu yote, kuna kismul banin na kismul banat, kwa maana tuna fungu la watoto wa kiume, lakini pia na fungu la watoto wa kike. Lakini pia chuo cha Tadhamun hiki hakijawacha wala kuwatupa mkono watu wazima wa jinsia zote ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kutaka maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndio kazi.
Tunatakiwa tujue Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anasema alislamu nadhifun alikusudia kitu gani? Lakini fatanadhafu alikusudia kitu gani? Fa innahu la yadkhulu aljannata alikusudia kitu gani? Illa nadhifun kadhalika alikusudia kitu gani? Alislamu nadhifun, Uislamu ni msafi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakusudia uhalisia wa usafi katika Uislamu, kinyume na mafuhumu ya watu wengi wanavyofahamu hili neno alislamu nadhifun. Kwa maana umekuja Uislamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni msafi. Jaa alislamu min indillahi nadhifan, Uislamu umekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni msafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha sisi kujisafisha. Pia hapa tunaenda kinyume na mafuhumu waliofahamu wengi kulingana na hali zao. Fatanadhafu, yani fatanadhafu bil islami, nyinyi sasa ndiyo mjisafishe kupitia huo Uislamu.
Hivi sasa tunapozungumza, pia chuo kinapokea watoto kutoka mikoani na hata nchi za jirani zinazozunguka katika mipaka yetu ya nchi ya Tanzania kama vile Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda. Na wapo wanafunzi wanaokuja na kuondoka, lakini wako wanafunzi wanaokaa hapa hapa. Chuo hiki katika utaratibu wake kina walimu ambao mimi nikiwa ni kama kiongozi wao, lakini chini kuna waongozi walimu ambao waandamizi 7.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurazak Omari, natokea mkoa wa Geita, Katoro, mtaa wa CCM.
Kwa majina anaitwa Umar Qasim Lubugu kutoka Kenya, Mombasa, Msambweni, Kikoneni, Mwoge kabisa pale. Nipo Dar es Salaam hapa kwa Sheikh Waliid kwa ajili ya kuchukua ilmu, na alhamdulillah sasa hivi nina miaka 5 na nimepata kitu katika ilmu katika Madrasat Tadhamun.
Nimekuja hapa mkoa wa Dar es Salaam, Madrasat Tadhamuni, kwa ajili ya kuchukua elimu kwa shekhe maarufu kwa jina la Shekhe Waliid.
Kwa jina naitwa Hamza Faqihi Abdallah, nikitokea Newala pande za Mtwara. Nashukuru alhamdulillah, nimefika hapa kwa Sheikh Waliid. Allah amejalia, nimechukua elimu nyingi sana, ijapokuwa nimekaa muda mchache, lakini Allah amejalia kwa uwezo wa Sheikh wetu anavyofundisha. Alhamdulillah, nasema tumechukua vitu vingi sana.
Hivyo basi nawakaribisheni watu wa Katoro, watu wa Geita, watu wa Chato, nawakaribisheni hapa kwa Shekhe Waliid Tadhamuni, mje mchukue elimu. Kila aina ya elimu ipo hapa.
Zipo fani mbalimbali ikiwemo balagha, nahau, sarfa, mantiki na mambo na arudh, mambo ya nani, mashairi hayo yote tumeyachukua na niko nayo hapo, naweza kuuliza swali lolote na ukapata jibu lake inshallah.
Chuo hichi cha Tadhamun kazi yake kubwa huko mwanzo ilikuwa ni kwa ajili ya Qur'ani, kama unavyoona jina lake, Madrasatu At-Tadhamun lilqiraa wa Tahfidh, Ilikuwa ni Qur'ani tu kuisoma na kuihafidhisha. Lakini pale mwaka 1986 alipokuja Al-Imamu Rahil rahimahullah Said Muhammad Al-Bedhi, yeye akaona bora kuongezwe hapa na mitaala mingine, ikawa tunafundisha elimu nilizotangulia kuzitaja hapo mwanzo, ikiwemo elimu ya Qur'ani na tafsiri yake, elimu ya tauhidi, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upande wa usulu dini na mutakadati, lakini na furuu za dini kwa maana ya elimu za kisheria ikiwemo fiqhi na elimu za kifiqhi kama vile usulul fiqhi, mustalahul hadith na mambo mengine kama hayo, lakini na ulumul Qur'ani. Vile vile kikajikita zaidi katika upande wa tarikhi. Kwa nini zaidi watu wapate kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu yeye ndio wasila na yeye ndio shafaa al-udhma, ashafi'ul mushafa. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wadau wote wanaopenda mambo ya kielimu kuja kujiunga na chuo hiki, lakini pia kupokea fikra mbalimbali na kuja na sisi tupate ushauri kutoka kwao, ili gurudumu hili lipate kwenda la kufanya kazi hizi ngumu, kazi ya mitume, kazi ya ulezi.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Hapa ni mtaa wa Wazani, Magomeni, jijini Dar es Salaam, na hapa ndipo ilipozaliwa Madrasatu Tadhamun, madrasa maarufu kabisa. Sheikh Walidi Alhadi, Tanzania na dunia nzima, ameanzia hapa. Naam, na aliyoko hapa ni mzazi mara mbili wa Sheikh Walid, mzazi kwa maana ya mama, lakini ndio mwalimu wa awali, sio tu wa Sheikh Walidi, lakini wa Madrasatu Tadhamun ambayo ina mizizi na umaarufu mkubwa.
Bibi mwalimu huyu jina lake ni Bi Kijakazi binti Mwenyegogo. Yeye ndiyo mama mzazi wa Walidi Alhadi Umar, na hapa tulipokuwa ndio nyumbani kwake. Sharafu ya bibi huyu, nyumba yake hii ndipo ilipozaliwa Madrasatu Tadhamun, lakini ndipo pia alipozaliwa Walidi Alhadi Umar, lakini ndipo alipozaliwa rahmatullah alayh Umar Alhadi Umar. Kama unavyosikia sauti hizo kwa mbali, hiyo ni madrasa ambayo tangu mwaka 1984 inafanya kazi ya kulea vijana na watoto wa Kiislamu wa kike na wa kiume. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa miaka yote hiyo madrasa hii haijawahi kufungwa, ila zile siku ambazo kwamba ni za utula kama kawaida. Na mwalimu wa kwanza kabisa ni bibi huyu, amefanya kazi ya kutusomesha sisi, lakini pia kuwasomesha watoto wa majirani. Na hivi leo tukizungumza, waliosoma hapa ni wengi, wakubwa wakubwa kabisa, ambao wote wamepata fathi na hija ya mama huyu hapa. Tunaweza kusema ukitaka kujua Tadhamuni ni wapi, basi ni hapa.
Naam, mama mzazi wa Mashekhe, lakini mama wa madrasa, mwanzilishi, mwalimu wa awali, kama ambavyo imethibitishwa na yeye mwenyewe, kwako ni mwanafunzi, lakini kwa umma ni shekhe mkubwa maarufu, mashuhuri, mahbub, Shekhe Waliid. Mawili tu, wewe umejifunzia wapi elimu ya dini? Hilo la kwanza. La pili, katika kufanya hii kazi mikiki mikiki gani umekutana nayo kama mama tangu ukiwa bila shaka na umri mdogo, na ulivukaje tofauti na akina mama wengine ambao wanashindwa kuvuka mikiki mikiki hiyo kiasi kwamba unaachana na mambo haya na kukaa mbali nayo?
Alhamdulillahi rabbil alamin, nashukuru kupata fursa hii ya kuzungumza. Mimi jambo la kwanza, mimi nimesomeshwa na babangu
Mzee nani?
mzee Mwenye Gogo. Babangu alikuwa ni mkali, nikabidi mamangu ambaye mkewe akasema, huyu bwana hutomweza, utamuumiza, maana unapotaka wewe sivyo. Akanipeleka kwa Maalim Mzinga
Wapi?
Kariakoo, Maalim mtaa Mafia, sikukuu na Mafia, ndo nimesoma pale mpaka natoka pale nikarudi tena kwa babangu.
Sikukuu na
Amenisomesha babangu, alhamdulillah, nashukuru mpaka kiasi hichi nilichofika.
Yaani unataka kusema kwamba wewe umesoma kabisa bahari kabisa na yaani kabisa huko kwa Sheikh Zinga ulikuwa unasoma labda nini nini nini, yani kwa mfano.
Kabisa kabisa maalim vyote. Aha. Nikaja nikapata mume ambaye ni Alhadi Omar, yeye ni mwalimu, ndio mume wangu ambaye na yeye akazidi kunifundisha, nikazidi kusoma.
Sasa hii nyumba ni maarufu kwa tajwidi tajwidi hizi, na wewe pia huko ulipita pita
Na huko katika, unajua ahkamu nimepita, lakini tajwidi unajua ni kifani, ni fani, au sivyo?
ahkamu hizo, yeah. Sauti na nini, namaanisha ile elimu yenyewe ile.
Ehe, elimu yenyewe ndio hiyo nimefika. Sasa tukarudi nyuma, yeye mwalimu ambaye ni mume wangu ndio katika kunisomesha pale nilipokuwa sipaelewi, yeye ndio alikuwa anifundisha. Nikamwambia pia haiwezekani, yeye alikuwa anasomesha kwengine. Nikamwambia mimi nataka nifungue na mimi madrasa yangu. Yeye alikuwa anafundisha Msasani, akawa anafundisha Badawi, lakini mimi nikamwambia mimi hapa nafungua madrasa yangu.
Wapi wewe yani unafungua ya kwako,
Nafungua yangu maalum. Nilipokuja kufungua yangu hii mwaka 1984, watoto nilioanza nao ni watoto watano pamoja na wanangu.
4
unawakumbuka wengine
Ehe, alhamdulillah wengine wamefariki. Wakati watoto watano hao, Walid Alhadi, Umari Alhadi, nilikuwa Simba Shomari, nilikuwa na Mtumwa Abdu
Simba Abdu
madrasa yako,
yangu hapa. Nikaanza na watoto watano
yaani unazungumzia madrasa gani?
yangu hii ya Madrasat Tadhwammun ya kwangu.
Yaani ni kwako wewe,
Wacha ile ambayo mamangu anasomesha wapi huko Msasani, anasomesha Badawi, lakini mimi nikasema ninafungua yangu ndio hii. Nashukuru alhamdulillah, mtu wa kwanza kunipa nguvu baada ya kumwambia ninafungua, Sheikh Kasim bin Juma. Kila siku namchelewa bani, maana yeye Kasim bin Juma akanambia fungua wa Kariakoo.
Kasim bin Juma wa Kariakoo,
Akasema mimi tangu mdogo ananitambua na wazazi wangu na wote ananitambua.
yaani anakutambua yule.
Akasema fungua. Yeye Alhadi akamshauri Alhadi, basi kwa nini mwanamke anafanya hivyo? Kwa nini hamfungui hapa? Yeye akawa anasema anashikilia huko kwa Msasani. Akasema mimi nafungua, wewe fungua. Fungua, mimi niko pamoja na wewe. Nashukuru alhamdulillah, akafanya hadhara, ikaitwa hapa kufungua madrasa. Kina masheikh wengine nishawasahau tena, unajua na umri nao unakwenda.
Qadir Junedi,
Naam.
Kina Junedi wakafungua.
wakina Sheikh Mahmud Abdallah, wakina Mujibu Hussein, wote walikuja.
Kufungua saa hizo siku niko ni moja tu hapa tu, nika ukumbini tu hapa hapa. Hiyo madrasa imefunguliwa kwa vishindo, lakini nilikuwa ukumbini tu hapa.
Hapa hapa ukumbini vishindo vyote, lakini
Ukumbini tu, sio kusema kwamba vyote alifanya, akasema fungua hapa.
hivyo hivyo, yani kwa maana ukumbini baraka zitakuja hapo hapo
Hivyo hivyo, madamu na nia hiyo itakuja hapa, na kweli ukafungua hapa. Alhamdulillah, baada ya 5, 10, 15, 20 mpaka alhamdulillah mpaka hapa hapa ukumbini.
hapo hapo ukumbini.
Ukawa ukumbi mdogo kutoka mbele, mlango wa mbele mpaka nyuma. Sasa wenyewe wazazi wakanishauri, unaonaje? Tukasema huku nyuma tujenge. Nikamwambia mimi uwezo sina, Nyinyi wenyewe ndio mna uwezo, mkiweza fanyeni. Na kweli alhamdulillah.
Ndio ukajenga upande huu.
Huu sana sasa hivi ni ndogo kwa kweli, kuja ilitokea ya kuungua, lakini kulikuwa pana kidogo. Maana sasa ndio bwana yule akaona naam, sasa hivi kweli huyu mwanamke nimempata mwanamke ambaye anaweza kumbe kazi hii. Ndio akawa anaingia tena makazi manani mpaka wakabidi watu akawa wanakaa hapa watu 45.
Yaani mimi sio kama nataka kuleta fitna, lakini naweza kusema yani ana elimu, lakini kwenye hilo la kwamba tufungue madrasa ulimfundisha wewe.
Mimi ndio nilomfundisha, nikamwambia ninafungua madrasa.
Na ukatangulia.
Yeye ana nikatangulia kufungua, yeye anatoka mzake.
Wewe ulijiamini nini?
Nimejiamini na elimu, nimesomeshwa, hiyo hiyo alifu nifundishe, hiyo hiyo alifu najua nifundishe.
Kwani hukuwa na wenzako ambao waliotangulia ambao hawafanyi haya mambo au kukatia tamaa?
Kwa nia yangu sikuweza kukata, na bado abu naambia 84, mimi bado ni kijana.
Katika kuifanya hiyo kazi, nini unachokumbuka ambacho sasa pengine unajicheka hata we mwenyewe kama ni
Mimi sijicheki, najiona fahari. Unajua kama najiona fahari
Yaani kituko kilitokea labda tatizo au dhiki au namna ulivyoanzisha.
sina, nakwambia naona fahari mpaka leo, najiona fahari mimi mtu
Kwani mpaka leo bado unafundisha?
Yuko unaona hapa amenikuta hapa kwa vile ndio nilikuwa yule bwana aliyokuja na ile gari. Unaona? Hao wote yuko ndani dua ungenikuta nasoma mwenyewe. Yule kijana nani mwanangu alipokuja hapa ndo kanikuta nanyanyuka niingie huko.
Ala. Huu ndio hali ilivyo.
Na mpaka kesho inshallah, mpaka Mwenyezi Mungu anichukue.
Mpaka kesho. Wewe una umri wa miaka mingapi sasa?
Mimi sasa hivi na miaka 73.
Una miaka?
73.
Naam, una miaka 73. Katika wanafunzi wako mashuhuri sasa hivi hapa, nani na nani labda unayemkumbuka yuko hapa, yuko Ulaya, yuko Kariakoo, yuko Mwanza, nani wanafunzi wako unaokumbuka?
Kwamba anasomesha
Wanasomesha, wanafanya kazi zozote kwa walio
wa kufanya kazi wengi sana. Wa kufanya kazi wa bangu wengine ndio siwezi kuwakumbuka kwa wapi, lakini wengi
Lakini wapo wengi.
Mwana Baraka jana mmoja katika Mama Samia juzi kamsajili,
sana sana. Mwana Baraka yeye sasa hivi, Mwana Baraka yeye sasa hivi ndo kawapata, yuko Mwanza, ambaye yeye ni kachaguliwa katika wakili.
Yuko wapi? Mwana Baraka.
Mwana Baraka
lakini kuna mwingine anaitwa Mariamu Hussein yuko ubalozini wa Tanzania Saudia.
Mariamu Hussein yuko.
Yuko kwenye ubalozi fulani hivi.
Wengi kusema kweli,
Abubakar Mwinyi yuko Zimbabwe, kasomesha watu wengi.
wengi sana.
Naam.
Hao hata huko ukinitaja kokote atakuja mwalimu tena anakuambia, maana hata tena tumesali kwa.
Kwa sababu tunashughulikia jambo na jambo lenyewe ni Uislamu. Basi ni kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bada alislamu ghariban, Uislamu ulianza mgeni. Kwa hiyo na jambo hili lilianza kiugeni, kiuzito, dhiki kubwa, kwa sababu kama nilivyotaja mwanzo, yeye alianza kusomesha chumbani. Nilipata kumsikia siku moja anasema anasomesha chumbani kwake, wakati wa kusoma anatoa godoro nje na sufuria zake, anasomesha mpaka usiku, anawaambia wanafunzi, jamani, sasa nataka kulala. Wanatoka wanamsaidia, anarudisha kitanda ndani na masufuria yake na mikeka na misala mpaka kesho. Amekwenda hivyo mpaka baadaye akatoka nje chini ya chumba chake, kwa sababu nyumba alikuwa anakaa nyumba ikiwa na wapangaji wakati ule. Kwa hiyo eneo la sawa sawa ya dirisha lake ndipo alikuwa akisomeshea baada ya alasiri mpaka karibu na magharibi huko wakati wa isha. Lakini ilikwenda baadaye wakapungua wapangaji pale katika miaka hiyo ya 70, 70, 79 kwenye 80 ndio tukapatikana kichochoro, wakashusha bati. 95 ikaja fikra sasa ya hapa tulipokuwa. Kiwanja hichi kilikuwa kilitolewa wakfu tangu mwaka 1968. Wale ambao walikuwa wanajua siri ile wakampa mzee, mzee akawa anapafuatilia pamoja na ugumu na changamoto nyingi sana za ujenzi na ramani tulikuwa nazo, tulizipita ramani kama sita mpaka hii unaiona hii ni ya saba ya kujenga hapa. Kwa hiyo ikawa tabu tabu, lakini mwaka 2000 tukapata bahati, ikaja fikra kwamba kwa sababu watu wengi muyuli zao na interest zao ilikuwa sio madrasa, ni misikiti. Tukaona tupashikilie hapa kwa kuomba misaada ya kujenga msikiti, tukajenga msikiti huu mdogo ambao uko nyuma ya madrasa hivi sasa. Sasa tuweke hapa, lakini ili tukaenda kuwaomba watu misaada, wakitutajia misikiti tuwaambie msikiti tunao, sasa sisi tunataka jengo la madrasa. Kwa tangu mwaka 2000 kamili tumeujenga huo msikiti mdogo unaitwa Masjid Nura.
Kwa hiyo kuanzia hapo ikawa tunatafuta michango ya hapa, lakini hali ilikuwa ngumu sana mpaka miaka ya karibuni Mungu akaleta uwepesi wake. Unajua kila kitu Mungu anataka kuangalia juhudi yako ya binadamu. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao kwamba watajitahidi sisi tutawaongoza. Mwenyezi Mungu akatuongoza, tukaanza kuchangishana kidogo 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 kidogo, na hata baadaye wakajitokeza wahisani wenye nguvu zaidi wakatusaidia, tukamaliza kiasi hiki, japokuwa jengo bado linaendelea, lakini hata hapa tulipofika na tushaanza kulitumia, alhamdulillah rabbil alamin. Na bado tunafungua milango ya kuwaomba wadau zaidi na wale wote wanaoguswa na wenye mapenzi ya mambo kama haya waje kushirikiana nasi kwa fikra na michango yao mbalimbali. Alhamdulillah, kawaida ya kila jambo linakuwa lina malengo. Malengo yetu sisi ni kutokana na mpango wetu. Tumejiwekea malengo au mpango wetu wa usoni ni kufika mbali zaidi. Hata baadaye ije kuwa ni jamia, zipatikane kuliati tofauti hapa ndani kama inavyojulikana. Lakini kikubwa pia kuweza kuwa ni kituo chenye mahusiano na maunganiko na vyuo vikubwa vya kimataifa kama vile Masri, Madina, Yemen, Sudan, Algeria, Libya, ambapo kunapatikana harakati kama hizi. Lakini kikubwa zaidi hapa tuwe tuna wanaita Darul Qadha na Darul Ifta. Mtu akitoka hapa awe amesomea ukadhi moja kwa moja au hata umufti, kwamba wapi umeusoma ni hapa. Kwa hivi sasa alhamdulillah tunafanya kazi hii, na baada ya kipindi tunatoa shahada ya level ya thanawi kama kawaida inavyotakiwa. Lakini tunahitaji twende mbali zaidi na tuweze kufungua branches au furui na matawi maeneo yote ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa athari tumetoa walimu wengi, tumetoa mashehe wengi, lakini tumewatoa watu ambao kwamba wanafanya kazi katika jamii hali ya kuwa ni walimu wazuri, na hilo ndio lengo. Upande wa changamoto, changamoto kubwa tulizokuwa nazo hapa hivi sasa ni ufinyu wa eneo. Kwanza ni huo kwamba wanafunzi wa boarding au wa kukaa hapa hapa mpaka sasa hivi makazi yao bado hayajakuwa mazuri, kwa sababu tunatumia eneo la msikiti kama sakani, yani kama eneo la malazi na chakula na kila kitu. Wakati wa swala wanaswali, unapofika wakati wa kujipumzisha usiku japo kidogo wanapumzika msikitini. Hii ni changamoto kubwa ambayo kwamba kusema kweli inatutia katika kutukwaza, lakini inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakotokea na wadau watakaoweza kututatulia changamoto hii kwa kutusaidia maeneo bado yapo, basi ili wanafunzi wapate pahala pazuri pa kulala. Kama unavyojua, moja katika maeneo yanayompelekea mtu kusoma katika yale mambo sita, basi kuna kitu kizima cha mapumziko au bulgha kama inavyotajwa katika vitabu vya kiakhlaq. Sasa hiyo ni changamoto kubwa. Lakini ya pili, dunia hii tunao walimu wanaotusaidia, na namna walimu tunaowapata sisi ni wale wale wanafunzi wetu hapa. Utaratibu, mtu akishamaliza kwa marhala ya ibtidai, kabla hajakwenda mutawasitwa, tunampa mwaka mmoja wa kusomesha. Kwa hiyo tunapata yeye aweze kuwalea kule nyuma. Kiwango chake sisi tunakijua katika utaratibu wake wa kusomesha. Lakini wapo watu ambao kwamba wamevuka hapo na wakamaliza thanawi na ikawa bado tumewatia katika kozi za ufundishaji na kuwasaidia wenzao, tunao hapa. Hawa changamoto kubwa kwao ni namna gani ya kujikimu kimaisha. Tunapambana hivyo hivyo sisi wenyewe kunyang'anyana, kusaidiana ili mtu at least aweze kupata angalau sabuni. Lakini hili tunawakaribisha wadau, wapenzi wa maarifa, wapenzi wa mambo haya, waje tukae, watushauri, watuelekeze namna gani tutaweza kuitatua changamoto kama hii. Lakini changamoto kubwa zaidi ni ile kwamba watu mpaka hivi sasa bado hawajajua umuhimu wa elimu hizi. Kwa hiyo watu wanajitokeza kwa utaratibu, kwa kidogo kidogo sana, na ilhali jamii inahitaji, kwa sababu nimezitaja elimu hapa, lakini sehemu kubwa lazima niseme wazi, chuo chetu ni chuo cha kitasawufu. Na kama tasawuf kwa maana gani? Tasawuf kwa maana ya akhlaq.
kwa maana ya tabia. Siku zote manzadaka katika upande wa khuluq, anayekuzidi katika upande wa tabia, basi huyu ni kwamba amekuzidi katika upande wa tasawuf. Sasa jamii inahitaji watu wale ambao kwamba wanafinyangwa na wanachongwa na kutengenezwa katika kituo kama hiki, kwa sababu kilio kikubwa cha jamii ni maadili mema. Wapi utayapata maadili mema? Maadili mema ni yale aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, nimetumwa ili nje kukamilisha tabia tukufu, tabia njema. Sasa tabia njema unazipata wapi? Ni katika vituo kama hivi vilivyoasisiwa kwa ajili hasa ya kufundisha hiyo tabia njema. Slogani yetu hapa, fabima rahmatin minallahi linta lahum. Slogani yetu hapa wa innaka la ala khuluqin adhim. Slogani yetu hapa, ameulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man afdalun nas, akasema ahsanuhum khuluqan. Nani mtu bora? Ni yule mtu ambaye amewazidi wenziwe kwa tabia njema, mwenye tabia nzuri zaidi kuliko wengine. Ndizo tunazofundisha hapa.